Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Mtazamaji, katika heka heka nyingine tena, heka heka mpya katika ujio mpya ambapo tayari tumeshaanza kuisherekea katika mioyo, tumeanza kujiandaa rasmi kwenda kwenye kipengele cha burudani zaidi ya msimu wa pili wa Asili Yetu Production ambayo inakwenda kufanyika tarehe mosi mwezi wa 11 2025. Itakuwa ni pale Bed Nest Hotel Uzunguni, mkabala na TANESCO ya zamani, ambapo wote tunakwenda kuwajibika. Lakini hii ni heka heka. Shukrani kwa wote ambao wanaanza kutuunga mkono, na wa kwanza ni hawa hapa ambao wameweka mkono wao au wameweka mpunga wao kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko nao sambamba zaidi, sio wengine Aban Shaved, Aban Barber Shop. Aban ndo habari ya mjini, na sasa hivi kama unataka kushave kufanya nini ni Aban. Niko na Uncle G, naitwa mzee wa tatu. Uncle G, mambo vipi?
Bwana fresh Kama kawaida.
Kama kawaida. Mwenzangu umetoka Aban?
Nimetoka huko juzi, nilienda huko.
Aban.
Hapana. Hawana dogo.
Hao ni wataalamu wenye uzoefu tunasema.
Wale ni wataalamu.
Wenye uzoefu.
Yaani unanyoa mpaka unasinzia.
Bwana, shukrani sana kwao Aban Barber Shop ambao wanapatikana pale mtaa wa Zambi. Wanaangaliana na Big Five.
Wanatazamana.
Kwani kutazamana kuangaliana tofauti? Ha? Alafu mbona mkuja kama kimbea mbea?
Wanatazamana na gesti.
Wanaangaliana.
Na gesti ile ya kuokoka ni lazima.
Kuokoka ni lazima. Alafu upande wa pili.
Upande wa pili wako pale.
Kwa hiyo tunasema opposite.
Opposite.
Na kuokoka ni lazima. Utake usitake.
Opposite na kuokoka Ni lazima.
ni lazima. Unawapata.
Unawapata
mtaa wa Zambi. Asante sana. Bwana, nafikiri utakuwa umeshapata location hiyo, na karibu sana pale Aban Barber Shop kwa ajili ya kupata huduma zilizo bora zaidi. Lakini hii ni heka heka ya siku nyingine tena ambapo niko naye Uncle G. Bwana Uncle G. Siji tuanzie wapi? Tunasema kidogo angalau kumeanza kuonekana mwanga.
Njombe bwana, kila siku Njombe lazima kuchangamke.
Lazima kuchangamke.
Njombe tuna asili moja hivi. Huwa tunakaa kama tumepotea hivi.
Alafu tukija tukirudi
Tukija kulipuka tunalipuka na mambo ya ajabu. Mara utasikia huyu kachukua hela za promoter, si za bosi huyu katoroka. Mara huyu kaenda. Sasa bwana, tunachoenda kuangazia Kitu kingine kabisa, ambapo kuna kapo ambayo tuliwahi kuiangazia.
Ni kitu kingine kabisa. Hivi kabla kwanza tujaingia hapo, turudi hapa nyuma kidogo. Mahusiano ya masuperstar huwa yana shida gani?
Mahusiano ya masuperstar bwana.
Wewe wa kwako ndo maana hutaki kumsema.
Mimi jana ni juzi niliposti status nikaambia jamani, naomba kuuliza ambao huwa mnaposti wapenzi wenu mitandaoni status huwa inakaa muda gani?
Yani yale mahusiano yanadumu muda gani?
Yanadumu muda gani? Kabla wachawi sasa hawajafanya.
Kwa hiyo baada ya kuweka status badala wa kujibu kwa maneno tu wamekujibu kwa vitendo sasa.
Lakini mhusika aliweka emoji ya kucheka.
Huyo huyo.
Huyo huyo. Jana nakutana tena na pigo lingine.
Pigo lingine.
Oh, wanaume wembamba, umbwa kabisa hawa hawafai. Nikasema hey, Kumekucha.
Kumekucha.
Sasa mimi liliniuma ile neno mwembamba, wanaume wembamba.
Wanaume yupo hapo hapo.
Na mimi niko humo nikasema hapana bwana wewe. Wanaume wembamba sisi umbwa. Haiwezekani bwana. Mimi umbea huo.
Okay, ikabidi uanze kufuatilia.
Nikaanza kufuatilia. Hapo kumbuka ni saa ngapi ndugu yangu? Saa 4 Ya usiku.
ya usiku.
Nikaanza kufuatilia. Wewe kulikoni?
Fuatilia. Vipi?
Huku na huku jamani, ile kapo iliyotikisa.
Jamani, ni kapo ambayo ilifanya vizuri sana kwa hapa Njombe na of course, kila mmoja alikuwa anatamani kuwa Bouncino.
Bouncino na Zera jamani waliiteka Njombe kihisia.
Waliiteka.
Waliiteka.
Wao kama kumbi kumbi, yani ile nyimbo, kuna nyimbo gani ile waliimba wazee wa zamani ile kumbi kumbi, unajua kumbi kumbi huwa zinafatana fatana hivi, ndio maisha yao.
Kila kona. Ipi?
Na Bouncino alisema kwamba wao ni kapu ambayo iko wazi, hawezi kwenda sehemu moja peke yake.
Iko wazi. Sasa kipi ambacho unaona kimekuja kukengeusha hii kapo? Kwa sababu ukiangalia jinsi tunavyopata hivi vijembe, of course kwa upande mimi kama mwanaume vinatia hata aibu.
Vinatia aibu. Mimi jana
Hii karne ya 21 tena tuko mwishoni mwishoni, tunatafuta karne ya 22.
tuko mwishoni jamani, Tulisema huu mwaka wa connection, mwaka wa kutoboa. Sasa wewe Bouncino tunatoboa kwa mfumo huu.
Bouncino bana, Bouncino ametuaibisha, bana.
Amezingua. Ametuaibisha bana.
Kweli Bouncino wa kwanza kuazima mageto.
Kuazima mageto jamani. Alafu bwana nikapiga story na Zera jana usiku. Zera mwanangu yule mimi ananiitaga baba. Kwa sababu kuna kazi moja tumeifanya wote. Na nimecheza kama baba mzazi.
Ah, okay.
Akaniambia baba, nikamwambia mwanangu nini? Akaniambia baba, mkwe wako aliniaga.
Akaaga.
Kwamba nataka niende kwa rafiki yangu mara moja.
Yeah.
Nikaona haina shida, nenda.
Nenda.
Umeona? Yule rafiki yake akampigia simu sasa Zera bwana.
Baada ya muda sasa.
Baada ya muda, wewe mume wako yuko wapi? Amesema anakuja kwako, mbona? Njoo. Zera huyo naye akasema ngoja niende.
Ngoja
Kufika pale anamkuta kweli rafiki yake yuko nje. Vipi umefika? Nimefika, kuna nini? Fungua mlango tupige story ndani. Zera huyo.
Kwa hiyo walitumia kaujanja kwamba bwana niazime geto lako. Lakini naomba ufunge kwa nje paonekane kama vile
hakuna mtu. Kwa hiyo Bouncino alimsaliti mke wake. Lakini tena rafiki yake wa Bouncino Akamsaliti Bouncino.
akamsaliti Bouncino. Kuna uwezekano huyu rafiki yake alikuwa anamtaka Zera.
Na mimi nikamuuliza Zera. Nikamwambia huyu aliyekupa huu mtonyo kwamba bwana huu mchongo huko kuna umbea, aliwahi kukutongoza?
Huu mchongo.
Akasema hapana. Nikasema huyu moja kwa moja alikuwa anakutaka kwa sababu hawezi akaazima geto. Bwana anaomba geto nilitumie. Halafu tena akakusanua wewe kwamba bwana mume wako yupo huku. Ah, bwana we.
Kama vile alikuwa anataka Lakini hapo tuangazie tu sasa katika maisha sasa hivi.
Alikuwa anataka jimbo hapo.
Nani kazingua zaidi? Aliyezingua ni Bouncino, aliyezingua ni aliyetoa geto, aliyezingua ni aliyepiga simu.
Aliyezingua aliyetoa geto. Kama ulikuwa hutaki geto lako litumike, ulitoa wapi wewe ujasiri wa kupigia simu mke wake?
Kuna vitu vinafanya kwamba Njombe tuonekane tuna dunia yetu ya pekee yetu.
Au unaona azimaga mageto.
Ndio nasema kuna vitu vinaonekana Njombe tuonekane tuna dunia yetu ya pekee yetu.
Njombe guest kila kona.
Kila baada ya nyumba Yaani nyumba moja guest mbili.
guest. Na guest hazijaachana na nani? Na pa na nini hivi nani vituo vya pombe pombe, Vipabu vidogo vidogo viko kila kona.
Vipabu pabu.
Makanisa yapo kila kona. Guest zipo kila kona. Kwa hiyo kazi wewe kuchagua sasa kwamba
Kuna kama unaenda kanisani hapo.
Ukitoka tu mtaa hapa nyumba hapa hapa
Kuna kanisa. Ukitoka hapa hapa kuna guest.
Kuna guest.
Ukitoka hapa kuna msikiti.
Kuna msikiti. Ukitoka hapa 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 kuna pub.
Ukitoka tena unaambiwa kuna nabii.
Kuna nabii. Sasa wewe
Bouncino hajaona vyote hivyo. Akaona kuna geto la mshikaji.
Utakufaje na dhambi makanisa yapo?
Juzi tulikuwa kwenye kipindi kimoja hapa tulisema kabisa kitu kimoja, tukasema kwenye hii karne ambayo tumeifikia, ifike mahali kila mmoja achague njia yake sahihi. Kama wewe umeamua kumtumikia Mungu, hakikisha unamtumikia katika roho na kweli.
Kama nilivyochagua mimi kumtumikia Mungu.
Mimi sijakusemea hapo. Wewe Wewe utajua mwenyewe.
Sawa.
Maana unaweza ukawa naye unaenda tu mbinguni kwa uwema tu wa nani au msaada wa malaika. Kwa hiyo kama wewe umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie kweli. Kama umeamua kuingia kwenye ulevi, ingia kwenye ulevi kweli.
Na ukiamua kuazima mageto ya wenzio, azima
azima sana. Bouncino njoo, mimi mwenyewe geto langu ile halijapata baraka ya kuazimwa muda mrefu.
Sasa hivi inawezekanaje wewe kweli kumwazimisha?
Lakini hii kapo kila mmoja alikuwa anatamani iwepo. Naamini kwamba kilichotokea Kuna mawili, kuna watu wamefurahi sana na kuna watu wameumia sana.
Mm. Mm. Mm.
Wale ambao walikuwa wanaiangalia kama vile sehemu ya mfano watakuwa wamehuzunika na wameumia, kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba kapo hii wao ndo wanaitazama kama vile kioo chao na wao wapite njia kama hiyo.
Mm. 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 Okay.
Lakini kuna wale ambao walikuwa wana wivu na hii kapo kwa sababu za kwao zilishaharibika, walikuwa wanaumia sana.
Mm. Mm.
Sasa hivi itakuwa wanashangilia.
Mm. Wanashangilia.
Na nafikiri kuanzia jana jioni, labda leo mchana na leo jioni, sherehe zitazidi kuwa, kwa sababu ndo taarifa zinazagaa hivyo kwamba bana mambo yamekwenda.
Mm. Mm. Na nilipita kwenye Facebook nikakuta Bouncino ameposti picha yake alafu akaandika hili nalo litapita.
Yeah. Yeah. Okay. Litapita.
Nikasema ile nyimbo sasa yatapita tu ndo hapa sasa hivi.
Kwa sababu ndio nyimbo za Bouncino.
Ndio nyimbo za Bouncino litapita.
Sasa litapita lipi? Litapita mahusiano ndio yatapita au kuazima mageto?
Yeah. Sijui. Hivi wewe wasanii wa Njombe, nilikwambia wasanii wa Njombe hawana hela.
Alafu Bouncino ni producer ambaye tulikuwa tunamtegemea yeye ndio aongoze hao wasanii.
Sasa sasa ni producer, wasanii wenyewe wanataka kurekodi mwe.
Ameproduce ghetto sasa.
Huyo rafiki yake sasa aliyemsaliti watakuwa wanaongea.
Ya yule jamaa si. Mimi baada ya kupata taarifa nilimtafuta Bouncino, baada ya kumtafuta nikamwambia ndugu yangu, kwa sababu mimi of course nakoishi na kwa Bouncino hapana umbali sana. Kwa hiyo nilitegemea kulingana na mwenzangu amepata majanga, basi angalau niweze kuongea naye ili angalau kumtuliza.
Mm. Mm. Mhm.
Aliniambia tu mimi mwenyewe sipo nyumbani.
Na Zera naye nilizungumza naye akaniambia, baba, mimi sipo Njombe saizi niko Uhenga. Kwa hiyo wote
Ameenda kwa wahenga.
kufumaniwa wanafanya mchezo.
Kwa hiyo amekimbilia kwa wahenga.
Aliwahi kufumaniwa. Sasa mimi nikajiuliza sasa
Wahenga walisemaje? Bwana, ngoja mtazamaji wa Heka Heka, tunataka tujaribu kumpigia.
Subiri, subiri. Sasa Bouncino naye alikwambia hayuko.
Hayupo nyumbani.
Tukio wamefumaniwa kwenye nyumba nyingine, sio pale wanapokaa. Sasa kwa nini wakimbie nyumba wote?
Bouncino of course kulingana na aibu iliyomkuta alihisi akirudi nyumbani atamkuta Zera nyumbani, kwa hiyo hapata kuwa na maelewano.
Mhm. Mm. Mm.
Akaona bora atafute sehemu ya kwenda kujihifadhi kwa usiku wa jana.
Kujihifadhi usiku wa jana. Na Zera mm.
Zera naye baada ya hasira kutoka kule kwa mshikaji alipowafumania, akaja akabeba mabegi yake akaenda kwa wahenga kule Uhenga.
Mm. Mm. Mimi nafikiri mzee wa tatu hapa kuna haja ya kumtafuta rafiki yake Bouncino atuambie Geto amemwazimisha mara ngapi. Inawezekana uvumilivu alishindwa, akaona sasa hapa
Lakini sidhani kama rafiki yake Bouncino anaweza akatupa ushirikiano. Kwa sababu gani? Yeye si amechoma.
Hamna, hapana, hii ni vita. Hii tunaimba naye. Halafu tumtafute na huyo mwanamke aliyefumaniwa naye.
Naye watuambie.
Watu ilikuwaje, alijisikiaje baada ya mlango
Kwa amekuta watu wanasali.
wanasali. Mpigie Zera, mpigie Zera.
Ngoja tusiende mbali. Kwanza tuangalie kwa hawa wahusika wawili. Hii kapo kati ya Bouncino na Zera. Watu hakikishie ni kweli.
Mm.
Kama ni kweli, sasa kama ni kweli tutaanza kutafuta mmoja baada ya mwingine.
Baada ya mwingine.
Lakini hapa
Zera mimi natamani niambie anarudiana na Bouncino au ndo imetoka kwa wahenga.
huyu ameenda kwa wahenga. Sasa sijajua.
Maana jana ameniambia wanaume wembamba umbwa nyinyi. Sijui nini, mmekosa nini, niuma kama mjumbe nikasema hapana. Kwa nini atutukane sisi? Yaani wanaume sisi ni wembamba.
Okay. Mtazamaji wa Heka Heka, tunataka tumtafute Zera Po ili kujua sakata hili au kisa hichi kwamba ni kweli au si kweli.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo
Jamani Zera huyu jamani. Hey, mnafumaniwa na moja. Jana ilikuwa tarehe ngapi?
jana ilikuwa tarehe 21.
Jana moja. Jamani tarehe 21 mwezi wa 8. Mmemaliza vibaya.
Jamani, simu ya Zera amepokea.
Amepokea.
Halo?
Alo.
Habari?
Nzuri.
Uko poa Zera?
Hajajua unaongea na nani.
Poa.
Unaongea na mzee wa tatu kutoka Asili Yetu TV. Mambo vipi lakini?
Mbona kama kazidiwa.
Safi.
Uko fresh? Mbona kama vile kiunyonge unyonge vipi? Kwanza upo Njombe, umetoka Njombe?
Nipo tu.
Upo. Okay, samani kuna tatizo kidogo ambalo tumelipata jana.
Usiku. Tulikuwa tunatamani kufahamu lina ukweli wowote au ni skendo tu, maneno maneno ya watu.
Kuhusu?
Kuhusiana na kapo ya wewe, si umefumania bana?
Bwana.
Hii tuko kwenye heka heka, tusizunguke.
Tusizunguke. Wewe jana umefumania.
Ni kweli?
Kweli.
Hebu tupe sasa ilikuwaje hapo sasa ni ilikuwaje sasa?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa.
Yani tupe kidogo, yani tunataka kidogo, tunajua bado uko kwenye wakati mgumu.
Na wewe wembamba ulijisikiaje?
Na Acha sasa wewe, acha.
Siwezi kuzungumzia hilo.
Huwezi kuzungumza. Lakini sasa mashabiki zako sasa wanatamani kujua, kwa sababu kapo yako kwanza ilikuwa tayari mshapata mashabiki wengi, na of course kila mmoja alikuwa anatamani aitwe Zera ili achukue nafasi pale kwa Bouncino. Sasa unaposema hivyo kama vile unawakatisha watu tamaa.
Zote siwezi kuzungumzia hilo. Yaani siwezi. Siwezi.
Kwa ufupi japo au tufanyaje? Lengo letu ni kuweka mambo vizuri kwa amekimbia.
Amekimbia. Pressure inaenda juu. Uko pressure inakuwa inaenda juu.
Sasa kumbe ni kweli.
Ni kweli. Sasa angetupa ushirikiano tujue kwamba alipofumania aliwakuta mazingira gani, wamekaa wanapiga story.
Sasa
Si ndio heka heka.
Sasa yeye ni kweli amewafumania.
Umewahi kufumaniwa wewe? Umewahi kufumaniwa?
Ukifumaniwa? Sijawahi, ila natamani siku moja nifumaniwe.
Jaribu siku moja. Kama jaribu siku moja.
Wanasemaga hata ukiwa bondia eti ukifumaniwa huwezi kupigana.
Jaribu siku moja.
Wewe narusha ngumi.
Jaribu siku moja kama aliyefumania alitoroka jana hiyo hiyo akaenda Uhenga, na aliyefumaniwa akatoroka naye aliona nyumba chungu. Sasa jaribu.
Akaenda kusikojulikana.
Sasa yawezekana Bouncino alienda kupumzika sehemu nyingine na huyo.
Bwana. Sasa ngoja, Bouncino ni mwanaume.
Bouncino atatupa ushirikiano.
Wanaume huwa wakikaa tu kidogo moyo unashuka, afu usema liwalo.
Atatupa Unashuka, Mpigie Bouncino jamani.
Liwalo na liwalo.
Asije akawa amekunywa sumu huko. Tukakuta sisi ndio kawa wakombozi wa kwenda kumwokoa.
Alafu katika vitu ambavyo Uncle G usiombe kitokee, ufumaniwe na mwanamke ambaye kwa sifa zile za kidunia hajamzidi wako.
Na mimi nilikuwa nataka Zera azungumze, atuambie aliyemfumania amemzidi.
Okay. Sawa, tumsikie Bouncino. Bouncino. Yeah.
Producer mkubwa huyu. Producer huyu. Sasa producer ulishikuwa na shilingi 5 ya guest jamani, showtime jamani.
Alafu shule hivi showtime ni pale unapoendaga wewe.
Wapi? Wapi unapoenda?
Wewe umejuaje 5,000?
Amekata simu. Amekata, hajapokea.
Hajapokea.
Hajapokea. Wewe mimi si huwa siendi. Yes.
Sasa mbona bei unazijua?
Bei mimi hadi za magari nazijua, lakini sio mnunuzi wa magari. Ni utafiti.
Wa pa 5,000 ni wapi mimi naenda?
Jamani, mtazamaji wa Asili Yetu TV, na tumaini bado uko pamoja na sisi. Tuambie, watuambie mtandao kwamba madhara ya kufumania inakuwaje? Wazoefu wapo.
Wameshafumaniwa.
Wameshafumania, kuna wengine wamefumania mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Jamani. Mtatusamee, tunajaribu kumtafuta Bouncino lakini apokei simu.
Jamani, Bouncino jamani. Kama amekunywa sumu.
Angekunywa sumu na simu ingekufa.
Ingekufaje simu? Apokee simu. Bwana, sisi tutawatafuta.
Okay, haina shida.
Sisi tutawatafuta. Yaani hili sasa Njombe ndo kunaanza.
Sasa hili tunaenda mguu kwa mguu, balozi kwa balozi,
Mguu kwa balozi, nyumba kwa nyumba.
Yaani hii ni zaidi ya kusaka kura.
Subiri, subiri.
Hii ni zaidi ya kusaka kura.
Hii ni zaidi ya kusaka kura.
Na mimi nitakuwa zaidi ya mjumbe wa kujitolea.
Wa kujitolea.
Sitaki posho.
Yaani ni kwenye kona tunabana. Anapotokezea tu tunaye. Atuambie.
Atuambie. Na tukishapata tutamwalika hapa kama Zera anaonyesha kwa ushirikiano, atatoka Uhenga atakuja hapa.
Aje, aje, aje
Tumweke atuambie kwanza ilikuwa kuwaje.
Na siku hiyo naomba mimi ninywe hombolo wine kabisa. Ili sasa hii issue iweze kueleweka vizuri.
Lakini Bouncino naye tutamtafuta akija hapa.
Bouncino alivyo mpole vile
atatuambia ilikuweje, lakini pia tutamsaidia kumwelekeza. Umesema unapajua pa 5,500.
Mimi nitamuelekeza. Showtime ni shilingi 5,000. Jamani wanaume, jamani, jamani ambao wanakuwa wako kwenye mahusiano yale ya chini kwa chini yale. Jamani waache kuazima mageto.
Kuazima mageto.
Mageto sio vizuri kuazima mageto ya watu.
Hapo sawa.
Na unapoona uko na si na ex wako sehemu, cha kwanza kuna vitu ambavyo unatakiwa uanze kuvizingatia. Kuazima mageto, achana nalo. Kwa sababu mimi nikija kuazima geto kwako wewe utajua kabisa geto lako linatumika. Una uwezo wa kunichomesha kama walivyomchomesha nani?
Bouncino.
Bouncino. Lakini pia unapokuwa na huyo mtu lazima uzingatie mawasiliano yake. Anapofika pale hakikisha simu yake yeye ile haitumiki. Ovyo.
Hapo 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 hapo. Sasa na tutalifuatilia pia tujue huyo mwanamke isije kawa naye ni mke wa mtu. Huyo tena waliofumaniwa naye.
Bouncino bwana, naona kabisa una
Okay, shukrani kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia hichi kisa, lakini tuwaahidi tu kwamba hichi tutakivalia socks. Tutaacha viatu.
Hiki bwana ni kuvalia socks.
Kwa sababu msimu wa vumbi huu lazima tutembee na socks.
Msimu wa vumbi, Na socks maana zile, afu uzuri wake socks zinauzwa bei ndogo.
Si buku tu.
Buku tu.
Ukiona unatupa, unanunua nyingine.
imechafuka unatupa huko, unanunua nyingine, unaenda na safari. Kikubwa mpaka Zera apatikane. Watu waambie. Lakini tahadhari kwa watu ambao jamani, ufumanizi sio nzuri. Ufumanizi. Lakini na huyo mshikaji naye alizingua. Wewe unapotoa taarifa, je, Zera angekuwa mbabe, angeenda na mabomu ya nyuklia pale,
Lakini pia amekuja na kisu, angefanya hata mauaji yangetokea pale.
Mauaji yangetokea pale, yani pale Bouncino matatizo, mchepuko wa Bouncino matatizo, Aliyetoa geto matatizo, Zera matatizo.
Aliyetoa geto.
Kwa hiyo uzinzi wa mtu wawili ungebeba watu wanne.
So wanne tu.
Wangapi?
Na tunaanza Zera.
Na mwenye nyumba. Na mwenye nyumba angekuwa watano.
Asante. Lakini pia tuwape tu kidogo porojo tu kwa hawa wadada wetu. Wasipende sana, mimi nawaambia ukweli. Wasipende sana ma superstar. Usimuone mtu anaitwa Uncle G ukatamani kuwa naye.
Ukajua mimi na hela, mimi sina hela.
Usimuone mtu anaitwa Mzee wa Tatu ukatamani kuwa naye. Hao watu ni matatizo.
Na Mzee wa Tatu kwa ripoti nilionayo sasa hivi, huli hotelini unapika nyumbani. Kwamba wewe maisha sasa hivi yamesha kupiga.
Kwa hiyo unataka waje kuazima geto wapike kwangu?
Bana, mimi sina la ziada.
Asante sana, shukrani kwa wewe ambaye umeamua kuwa pamoja nasi, lakini pia niwapongeze tu Abani Baba Shop ambao wametushika mkono katika jambo letu la Asili Yetu TV Party ambayo inakwenda kufanyika tarehe mosi ya mwezi wa 11 2025. Shukrani kwa wote ambao mmekuwa pamoja nasi. Usikose sehemu ya pili, ya tatu, ya nne mpaka tamati ya mkasa huu wa Zera Paul na Bouncino. Naitwa Mzee wa Tatu, mwisho wa Heka Heka kwa siku ya leo. Tukutane siku nyingine tena. Asante.